Ndio mke.
Sasa mimi naenda kwenye vikoba. Nikitoka hapo napitia saluni kuosha nywele. Lakini pia kuna manunuzi nataka nikayafanye ya nguo, kwa nilikuwa naomba hela.
Sawa. Sawa. Hii hapa ATM card. Kwa utoe kiasi ambacho kina nani.
Lakini pili, vyombo vichafu. Utanisaidia usafi sawa?
Sawa, haina shida mke wangu.
Halafu kule dining kuna kibuyu. Usikishike wala kukifungua. Shauri zako.
Huyu
Unashangaa nini? Ina maana hujawahi kwenda kwa mganga ukiwa na matatizo?
afu mke wangu, mbona tunafika mbali sana huko, eh?
Nadhani umenielewa. Sasa ukigusi shauri yako.
Oh, alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti. Simu yangu ililia, nilinyamaza kwa hofu. Nilijua ukweli utachoma kama jua la mchana. Uliniangalia macho, ukauliza kwa upole, lakini nilikataa, nikazidisha jeraha moyoni mwako pole. Nilidhani utanisamehe kila mara nikiomba, sikujua siku moja utachoka ukaondoka kimya. Nimebaki na majuto, moyo wangu umevunjika, uongo wangu umenifunga, sina tena pa kukimbilia. Nilipoteza upendo wa kweli kwa tamaa ya muda. Sasa nalia peke yangu, nikitamani nirudishe jana. Nyumba hii ni kubwa bila sauti yako, kila kona inanirudisha kwenye makosa yangu. Ningeweza kurudisha muda, ningelinda penzi letu, lakini saa zimesonga, umenifundisha kwa kuondoka taratibu sana. Majuto yamenichelewa, machozi harudishi uliokwenda.
Halafu kule dining kuna kibuyu. Usikishike wala kukifungua. Shauri zako. Unashangaa nini? Ina maana hujawahi kwenda kwa mganga ukiwa na matatizo?
Mke wangu, mbona tunafika mbali sana huko, eh?
Nadhani umenielewa. Sasa ukigusi shauri yako.
Oh, alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti. Simu yangu ililia, nilinyamaza kwa hofu. Nilijua ukweli utachoma kama.
Yo. Karibu mke.
Alini ulinipokea?
Nipokea mke wangu bwana.
Vyombo umeosha?
Nimeshaosha tayari kila kitu. Nimefanya na usafi kwa jikoni.
Naingia chumbani kunafanya nini?
Chawi huyo.
Huwezi amini. Amekuwa mdogo kama Clayton. Yaani Emmanuel unamjua yule na ubishi wake wote. Kanyoka. Hivi unajua kile ninachomwambia anakubali?
Hivi kile kibuyu alikuwa unapita nacho eh?
Kaniona tayari kwa amekaa sebuleni.
Eh.
Napita jicho limemtoka pima.
Usiku umekaa kimya, saa zinatembea.
Anaanza ku hey, na mimi nilivyomjibu. Serious. Unajua kuninyoshea mtu huwezi amini. Kubwa sana.
Nilikwambia, yani watu kama hao hutaki kutumia nguvu kubwa.
Kabisa. Yaani kabisa nimeamini.
Ai, kwanza nicheke kwanza.
Na ukizingatia namba yule mwanamke ni share blacklist. Kwa namna yote hawezi kumtafuta, labda atumie namba nyingine.
Unaonaje tumtege tuone kama kabadilika au la?
Tunafanyaje tena? Mbona wazo jipya?
Sasa basi, hapo cha kufanya nina namba mpya ambayo hata hana yeye. Kwa hiyo tuchukue ile namba, yaani nichukue namba yake, alafu mimi nichati naye nijifanye mimi ndo yule mpenzi wake.
Asante shoga yangu. Yaani mawazo yako siku zote yanakuwa na maana. Nashukuru kwa hilo tu na kuunga mkono. Pengine unajua wanaume hawa, unaweza ukasema umefunga njia hii akafungua njia nyingine. Nitajua kama amejirekebisha. Lakini kama hajajirekebisha, safari inamfanya ndondocha kabisa. Yaani kweli kabisa.
Yaani kama hajabadilika safari hii lazima awe zezeta. Au unasemaje?
Asante mpenzi wangu. Sijajutia kabisa. Na mwenyewe atakoma kulinda. Anafikia kila mwanamke wa kumchezea na bado ndio kwanza picha linaanza.
Njoo. Njoo. Njoo.
Abe mwanangu.
Njoo mara moja.
Vipi kuna tatizo?
Nguo zangu ziko wapi?
Nimefua.
Zote.
Ndio.
Sasa nitavaa nini?
Utavaa kanga yangu.
Ah, kama upendo. Ndio na kazini.
Unataka kunipiga?
Mbona mama sina maana hiyo. Nataka niwe kazini.
Kazini au Morogoro?
Basi. Basi mama, ngoja nikavae hiyo kanga.
Halo. Ah, Mzee shikamoo. Salama kiasi. Anaumwa umwa huyu. Nafikiri tungetafuta mtu mwingine kwa ajili ya hiyo safari. Aya, asante. Huyu hapa. Ongea na bosi wako.
Eh, mzee. Shikamoo. Jambo. Ni kweli sijisikii vizuri. Nikipata nafuu nitakuja. Hivi mke wangu, hivi unadhani nisiposafiri tutakula nini humu ndani?
Chakula
Kiko wapi hicho chakula?
jikoni.
Lakini mke wangu, naomba Kwa nakupenda mke wangu.
Mzinifu mkubwa wewe. Haya, nenda sasa.
Alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti. Simu yangu ililia,
Ah, mke wangu.
Umeshajiandaa tayari?
Ndio. Utachelewa hapo, tunaenda na muda.
No, ushapendeza tayari.
Kawaida. Niambie.
Oh, ushapendeza. Mume wangu, najua siwezi kukuzuia kufanya chochote huko unakoenda.
Ndio.
Lakini tambua nakupenda na nakuamini.
Nashukuru sana mke wangu. Nini tena?
Huko unakoenda inaweza ikatokea dharura. Najua nyewe wanaume mmeambiwa tamaa. Kumbuka kunilinda mke wako.
Sijali mke wangu. Baki salama.
Aya.
Sawa.
Jamani, ndio unavalia hapa. Haya. Shika begi lako.
Baki salama.
Haya, bye. Mume wangu.
Tena mke wangu, sawa nini?
Sasa mume wangu, nami nilikuwa naomba unipatie kwa nini? Unajua na mimi ni binadamu sijakamilika. Kwa kama itatokea dharura, basi na mimi nikulinde mume wangu. Hey. Anateseka huyo hatari. Yaani bado umejua kuninyoshea mtu.
Nilikwambia atakuwa hivi. Umeona mwenyewe.
Asante sana.
Hivi mwanamke, una matatizo gani? Eh? Una shida gani?
Unashindwa kumsalimia mgeni?
Shem samani. Hivi mwanamke ana shida gani? Eh?
Shemeji, kwani shida nini shemeji?
Nimepiga simu na bosi wangu. Nilikuwa naenda ofisini. Lakini kanikataza. Ana shida gani huyu?
Hii. Anayozungumza shemeji ni ya kweli?
Wala mimi hata sijamzuia.
Shemeji, mbona anasema hajakuzuia?
Kwa mimi ni muongo, si ndio? Mimi ni muongo, si ndio? Mimi ni muongo.
Aya, hebu mpigie wewe bosi wako simu. Mpigie wewe bosi wako simu.
alama ya usaliti. Oh, alama ya usaliti. Simu yangu ililia, nilinyamaza kwa hofu. Nilijua ukweli utachoma kama jua la mchana. Uliniangalia macho, ukauliza kwa upole, lakini nilikata, nikazidisha jeraha moyoni mwako pole.
Nilidhani utanisamehe kila mara nikiomba, sikujua siku moja utachoka ukaondoka kimya. Nimebaki na majuto, moyo wangu umevunjika, uongo wangu umenifunga, sina tena pa kukimbilia. Nilipoteza upendo wa kweli kwa tamaa ya muda. Sasa nalia peke yangu, nikitamani nirudishe jana. Nyumba hii ni kubwa bila sauti yako, kila kona inanirudisha kwenye makosa yangu. Ningeweza kurudisha muda, ningelinda penzi letu, lakini saa zimesonga. Umenifundisha kwa kuondoka.